Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesitisha mpango wa jiji la Arusha wa kuwanyang'anya vibanda wafanyabiashara wa stendi ndogo ya mabasi jijini humo hadi utaratibu mpya utakapopangwa ili kulinda maslahi kwa pande zote husika.
Gambo ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akizungumza na wafanyabiashara wadogo, ambapo amesema jiji linapaswa kutengeneza utaratibu mzuri ili waliojenga vibanda waendelee kufanya biashara na mapato ya serikali yaendelee kupatikana. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wafanya biashara wa maduka katika stendi ndogo jijini Arusha wakiwa wamekutana kwa lengo la kupaza sauti zao kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kuhusu utaratibu wa kufanya biashara katika eneo hilo kufuatia jiji la Arusha kutaka kuanza upya mchakato wa tenda ili kukomesha madalali waliokuwa wanapoteza mapato ya jiji.
Tumeelekezwa na mkaguzi mkuu wa serikali CAG kwamba tunapoteza bilioni 2 milioni 167 kwa mwaka kwa madalali, wakati hizo hela hakuna mtu anafaidi kwenye jiji.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akatolea ufafanuzi kuhusu swala hilo, ambaye amesema jiji la Arusha linatakiwa kutengeneza utaratibu mzuri ili wafanya biashara waliojenga vibanda vyao waendelee kufanya biashara na serikali iendelee kupata mapato.
Kama amejenga amefanya biashara wakati wote huo na halmashauri mlikuwepo, hamjampa nafasi ya kurudisha jasho lake, mnamnyang'anyaje? Nendeni mkakae mkatengeneze utaratibu gani mzuri ili waliojenga vibanda wabaki kufanya biashara na mapato serikali ipate.
Mara baada ya kauli hiyo kutolewa na mkuu wa mkoa, baadhi ya wafanyabiashara wameshukuru hatua ya serikali ya kuruhusu kuendelea kufanya biashara wakati mchakato mwingine ukiendelea.
Nilikuwa sijui nitawapeleka wapi, mapacha nimeachiwa, wamefaulu, wamepata division 1 wawili. Nilikuwa sijui nitawapeleka wapi jamani. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa. Kibanda nilishaletewa barua kwamba hakinihusu tena. Mume wangu anajenga, naleta mchanga, naleta maji, stendi ndogo, mimi nikiwa mke wake.
Jiji la Arusha liliingia makubaliano na wapangaji wajenzi kujenga maduka kwenye eneo hilo kwa makubaliano ya kuishi miaka 10 pasipo kulipa kodi, lakini tayari muda huo umeshapita. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mwenyekiti.